Uchumi wangu uliumba sana kibiashara. Mimi nafanya biashara. Biashara ilikuwa ni mbaya. Nikiuza pesa inatembea tu, nabaki bila pesa, madeni yanakuwa pale pale, pesa inaenda inaenda huku. Lakini sasa hivi toka juzi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Juzi ile biashara yangu niliacha, lakini ambaye wakawa natakiwa anipe pesa, sinamwachia mtu pesa, nikawa sina. Ilibaki na 10,000 moja tu. Mtumishi, nilitoka Machinga mpaka hapa, nilikuja mimi kwa mguu, sijawahi kutembea kwa mguu. Baada ya kuombewa pesa ikaanza kurudi. Kuna mtu nilimkopesha 55,000 shemeji yangu, nikamwambia, akasema subiri kidogo. Baada ya kunitumia 50,000 ikaingia 100,000. Baada ya hapo tena ikaingia laki na 30,000. Baada ya hapo tena ikaingia 100,000.
Hallelujah.
Yaani nikasema Mungu asante na kushukuru.
Yes.
Na nilipofika kwenye biashara yangu jana, kuna mama mmoja ni mteja wangu, tulipotezana naye siku nyingi sana. Akafika pale akaniambia mtafuteni huyu mama. Nilikuwa sauna natengeneza nywele kwa sababu ya kanisani. Wakanipigia simu nikaenda. Yule mama alinunua makoti 5 pale pale na akanipa 110,000.
Yes.
Nikasema asante Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, ninalala usingizi mzuri mimi na familia yangu, ninakula vizuri.
Yes.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Wangapi walikuwepo siku ya Jumatano wakati huyu mama anapokelewa hapa kanisani? Haleluya. Alikaa pale katikati. Wakati naanza kutabiri kabla sijamgusa akalipuka mbio. Sasa ulikuwa unakimbia nini ile Jumatano?
Mtumishi, yani sijui nilikuwa nakuonaje.
Ehe.
Ulikuwa ukinisogelea hivi nakuona sijui kama mtu wa ajabu na kukimbia, ndio nilivyokuwa nakuona. Na hata nilivyofika nilimwelezea mume wangu, mimi mtumishi alivyotaka kunigusa mimi nilikimbia, mimi simuelewi yule mtumishi.
Wangapi hawanielewi? Yawezekana sio peke yake, kuna wengi hawanielewi yawezekana. Sasa hivi unanielewa kabisa?
Sana. Kabisa.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Pigie Yesu makofi na vigelegele.